Mimi nimejenga kanisa lile. Sawa. Nimeweka pale B.
Kanisa lako
Nenda pale. So ushafika pale.
ya imedondoka pale bilioni 1
B ile. Imeanguka pale. Nimeweka B, sina gari.
kujenga kanisa. Yaani umejenga kanisa huna gari.
Sina gari.
Angekuwa mwingine.
Angeweza kukimbilia mama V8 huko, si mtumishi uonekaneje? Mimi na wife tunapambana, mke wangu tunajenga nyumba ya Mungu. Kila tunachokipata, mke wangu mimi alikuwa mpaka saluni haendi. Anavaa nguo moja, mke wangu anarudia nguo moja. Ambaye mume wangu tujenge, na ananisupport, ambaye mume wangu tu na kusupport kazi ya Mungu. Ndio maana uwezo wa kukuta mimi washakuja pale wachungaji wengi tu.
Kanisani.
IPM mimi imekuja hapa mtumishi wa Mungu, huduma yangu mimi sielewi. Nataka unamuuliza maono yako ni nini? Ama nataka na mimi niwe na gari, at least waumini wanione. Yaani unamuona akili yake yani. Anawaza gari. Mimi nimefanya huduma kaka bila gari. Miaka 13 iliyopita huko mimi nimelala chini na Lilian kwenye tenti chini kabisa huduma. Tumeacha gorofa tukaenda kukaa chini kwenye tenti tunafanya huduma. Sasa watu leo hawataki process, hawataki kuumia. Yani wao hawataki kuumia, hawataki kuhubiri na speaker moja. Anataka awe na mziki wa milioni 500 wakati hata kiwanja cha huduma hana. Sasa sisi tumekataa hivyo. Mimi nimeanza kufanya.
Natamani umpe ushauri kijana Chief Godlove ambaye naye alizungumza kwamba na mpango wa kuanzisha dini yake na hiyo dini watabezi kwenye kuchinja.
Hatari sana. Na mimi Chief Godlove.
Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana aliyoko mbele yako ni mtumishi wa Mungu Prophet IPM. Nimefika hapa tuzungumze kuhusu wimbi ama ongezeko la watumishi wa Mungu. Kila kukicha unakuta vijana wanaingia kwenye huduma kwamba mimi Mungu ameniita, mimi ni nabii, mimi ni prophet, mimi ni mtume, nabii, askofu. Majina mengi vijana wamekuwa wakijiita wakiwa wakiingia kwenye huduma. Natamani Prophet IPM anipe ufafanuzi, kitu gani ambacho huwa ananoti anapoona ongezeko la vijana kuja kwenye huduma, lakini mwisho wa siku vijana wanahubiri kinyume na neno la Mungu. Prophet IPM, kwanza kabisa habari za huduma?
Bado za huduma ni salama. Mimi ni mzima, namshukuru Mungu.
Sawa sawa.
Tunaendelea salama kabisa.
Okay.
Yes.
Natamani kufahamu unapoona vijana wengi wanaibuka, wanaingia kwenye huduma kumtumikia Mungu, mwisho wa siku vitu ambavyo wanahubiri vinakuwa ni kinyume kabisa na neno la Mungu, unagundua nini ndani yao?
Jambo la msingi ni kuwapongeza kuja kwenye industry ya kumtumikia Mungu, lakini kila kitu lazima kiende kwa sheria na kanuni.
Okay.
Unapomwona mtu amekuwa mkubwa kwa wewe jinsi unavyomdefine, maana yake kuna mchakato ambao ameupitia ili kuweza kufikia katika hiyo level aliyofika.
Okay.
Hakuna mtu anaibuka, hakuna hata mmoja mtu anafanyaje, anaibuka.
Okay. Naibuka.
Watu wote wanazaliwa. Mtu anaibuka sijui, lakini watu wote wanazaliwa, wanapita kwenye process ya sheria na kanuni za utoto. Wanakaa, wanakuwa, wanapigwa, wanakuwa watundu, wanaenda shule mpaka mtu anakuwa, anaitwa. Kuna process, kuna mchakato, kuna mkakati maalum mwanadamu anatakiwa kufanyaje, kuupitia.
Okay.
Sasa changamoto ambayo mimi nimeiona kwa wengi ambao wanakuja kwa sasa kwenye huduma, wanataka kukua kwa ghafla.
Kwenye huduma.
Yaani hawataki kukubali process. Hawataki kukubali process. Yaani unamuona tu mtu fulani kawa hivi naye anataka kuwa kama vile. Anamuiga anavyovaa, anamuiga anavyohubiri, anamuiga labda decoration ya huduma. Sio mbaya kuiga, lakini kuiga hivyo vitu haviwezi kufanya ukakua. Kila mtu lazima afate process. Yesu alikaa chini ya chuo cha Nabii Isaya. Sasa Yesu anajifunza nini chini ya chuo cha Nabii Isaya? Yesu ametoka juu huko.
Yeah.
Lakini kwa nini anakaa chini ya chuo cha Nabii Isaya?
Kwa lazima tupitie process. Mimi miaka 10 iliyopita, 10 years, nilikuwa na posti kitu kwenye mtandao wa Facebook, mtandao wangu wa Facebook. Ana like mtu huyu mmoja, yani ninahubiri Injili, unajua kuhubiri na mwagika jasho na yani nasema hii nondo jamii inakwenda kupokea. Bro, like na comment inaweza ikawa moja au mbili na zote za shombo.
Moja.
Bado hujui kitu wewe, bado sana.
Matusi. Rudi shule mtumishi.
Rudi shule, umesoma chuo gani? Ilikuwa inanitia uchungu sana, nilikuwa nanyongonyea sana. Lakini leo hii bro, message, normal message ni 10,000.
Watu wanakutumia
Yaani kuna na message hapa 10,000 normal message.
za hongera
Hiyo ni normal message. Bado WhatsApp moja ina 6,000 message.
message.
Kwa sasa hivi yani, na hapo nina wasaidizi wanaonisaidia kupokea simu. Prophet Lina anapokea simu, Pastor Nick anapokea simu. Kuna secretary wa kanisa anapokea simu. Na bado simu yangu private ina message ngapi? 10,000. Mtu niliyekuwa natamani mtu afanyeje? A like au a comment miaka 10 iliyopita. Nenda kwenye viewers kaangalie kule. Ukirusha kitu dakika 10 20 tayari laki, tayari 200,000, 300,000, 400,000. Unakaa unaangalia hivi unasema okay, ndo mimi huyu IPM.
Kwamba ndio mimi ambaye nilikuwa napata like moja mimi.
Like moja ilikuwa na like ndo hawa. Umeelewa vizuri? Ukiangalia pia mapeji huko everywhere wanamrusha IPM, unarushwa hiki hiki, kila mtu karusha huyu. Ni sasa hivi mimi siweki status. Nikiweka status wana view watu sijui elfu ngapi, sijui 6,000 sijui.
Sio status tu.
Status.
Prophet kasema nini?
Sasa wale watu 6,000 wakiview wote wanataka wafanyeje? Wa comment. Wakicomment inabidi ufanyeje? Uende kwa ujibu.
Ufungu
Sasa ukijibu utajibu watu 6,000 utaweza?
uwezi.
Sasa wasiojua hawa wanasema IPM anavimba, hajibu message, kabadilika, viumaarufu vimempa kiburi.
Hajibu message.
Kumbe kaka sio mchezo.
Basi bwana, nimemtumia message.
Nimemtumia message ya kwanza hajajibu.
Naona tiki mbili.
Nimemtumia message ya pili ya IPM hajajibu. Ndugu mwandishi wa habari, unaweza kusoma message 10,000?
Hapana.
Yaani unatumia siku ngapi kusoma message 10,000?
10,000.
Hiyo ni normal message. Miss call hapa ziko 600.
Watu wamekupigia.
Simona 9,900, si hapa?
Miss call 400,000.
Miss call 486, normal message 9,900. 9,936 hii hapa.
Bwana
9,900. Kwa asubuhi zilikuwa 10,000, kwa asubuhi nimeamka nimesoma soma zimebaki 9,000. Message 9,900.
Tayari sana.
Sasa ndugu mwandishi wa habari, WhatsApp 6,000. No, WhatsApp A, WhatsApp B 4,900. Hujaingia Instagram, hujaingia Facebook, hujaingia TikTok.
Huko Instagram ndo DM zimejaa.
Huko ndo yani nikikujibu huko ni neema. Ni neema. Watu wenyewe wa kupokea simu wanachoka.
Ni kweli.
Simu inaita muda wote.
Lakini zamani walikuwa na
Nilikubali process, sikumtukana mimi mhubiri yoyote. Nilijua tu wakati wangu utafika.
Sawa sawa, ukutafuta kiki. Kama nikimgusa fulani natoboa.
Nimtukane mhubiri fulani, nimuongelee mhubiri fulani ili nipate viewers? Hapana. Mimi sipati viewers kwa kumtukana mtu. Au watu hawashare video zangu kwa sababu nimemtukana mhubiri mwenzangu. Watu wanashare video zangu kwa maneno yangu. Ninasema jamaa huyu ana maneno ya maisha. Ana maneno ya hekima, ana maneno ya kuinua mioyo ya watu. Hata kama umekata tamaa, ukimsikiliza IPM kuna kitu unajifunza. Ukitaka kufanikiwa msikilize jamaa. Ukitaka kuwa tajiri msikilize jamaa. Ukitaka kuwa mfanyabiashara mkubwa msikilize jamaa. Ukitaka kuwa na ndoa, yani watu wanapenda maneno yako.
Sio kumtukana mtu. Kwa mimi sijajulikana kwenye mitandao hii kwa kumtukana mtu, kwa kumtusi mtu, kwa kumdhalilisha mtu kwa maneno yangu. Wakati wangu umefanyaje? Umefika. Namshukuru Mwenyezi Mungu, sivimbi. Yeye ndo aliyenipa, na siku akiamua haya na kuondoa kwenye kujuli hivyo hivyo, ndamshukuru Mwenyezi Mungu. Fidikiwe anasema usiutafute umaarufu, acha umaarufu kufuate mwenyewe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa changamoto kubwa ya hawa watumishi wa Mungu ambao wanakuja sasa hivi, wanataka kuja na, yani wanataka kulazimisha kuwa maarufu, kulazimisha kuwa na huduma kubwa, kulazimisha kufanya vitu vikubwa. Wanakataa nini? Process. Lazima ukubali process. Miaka 10 iliyopita nilikuwa napata like moja, leo napata like milioni. Nilikubali process. Yaani kuna wakati ukifika tu Mungu anasema haya, wakati wako umefika sasa.
Haya, utumie vizuri.
Dunia inakujua yani. Wacha ulazimishi. Kwa hiyo mimi nawashauri tu kwa nia njema, waache kiki, waache kutukana watu. Yaani kuna vijana wengi sasa hivi wameibuka, wao ni kutukana tu. Anakaa pale anaona ili atembee mjini amuongelee mchungaji fulani maarufu. Mbona hawawezi kuwaongelea wahubiri ambao hawajulikani, wanaongelea wahubiri ambao wanajulikana.
Miamba hiyo.
Kwa sababu ukiniongelea mimi si watu watasikiza IPM anaongelewa nini? Kafanya nini tena huyu mwamba?
Bwana ongelewa.
Mbona anaongelea sisi tunamkubali, leo tena kafanya kituko gani? Unaona? Sasa utakuwa unaongelea watu mpaka lini? Utatukana watu mpaka lini? Kwa watu warudi kwenye mstari, wakubali process. Zaidi sana mfate mtu. Unataka kujua kitu, mfate mtu, bwana unafanyaje, si ndio? Ndakuuliza maswali nakwambia subiri process, au 1 2 3, mambo yanakwenda. Majibu yangu ni hayo, ndugu mwandishi wa habari.
Okay. Sawa. Kwa hiyo issue kubwa ama tatizo kubwa ni kwamba watumishi wanaoibuka sasa hivi wanataka wafanikiwe faster. Ni miliki renji, ni miliki mjengo, ni
Shortcut. Ndio maana uwezo ukakuta mimi washakuja pale wachungaji wengi tu.
kanisani.
IPM mimi imekuja hapa mtumishi wa Mungu, huduma yangu mimi sielewi. Nataka unamuuliza maono yako ni nini? Nataka na mimi niwe na gari, at least waumini wanione. Yaani unamuona akili yake yani. Anawaza gari. Mimi nimefanya huduma kaka bila gari. Miaka 13 iliyopita huko mimi nimelala chini na Lilian kwenye tenti chini kabisa huduma. Tumeacha gorofa tukaenda kukaa chini kwenye tenti tunafanya huduma. Sasa watu leo hawataki process, hawataki kuumia. Yani wao hawataki kuumia, hawataki kuhubiri na spika moja. Anataka awe na mziki wa milioni 500 wakati hata kiwanja cha huduma hana. Sasa sisi tumekataa hivyo. Mimi nimeanza kufanya, mimi nimejenga kanisa lile. Sawa. Nimeweka pale B.
Kanisa lako
Nenda pale, so ushafika pale.
ya imedondoka pale bilioni 1
B ile. Imeanguka pale. Nimeweka B, sina gari.
kujenga kanisa. Yaani umejenga kanisa huna gari.
Sina gari.
Angekuwa mwingine.
Angeweza kukimbilia mama V8 huko, si mtumishi uonekaneje? Mimi na wife tunapambana, mke wangu tunajenga nyumba ya Mungu. Kila tunachokipata, mke wangu mimi alikuwa mpaka saluni haendi. Anavaa nguo moja, mke wangu anarudia nguo moja. Ambaye mume wangu tujenge, na ananisupport, ambaye mume wangu tu na kusupport kazi ya Mungu. Unaona vizuri? Tunakula dagaa. Yaani tunapata milioni lakini tunakula dagaa. Hela inaingia kwenye nondo, tujenge kanisa.
Sawa sawa.
Leo lile pale limesimama. Kwa sasa hivi mtu unaweza ukapumua hata ukaenda Hayati ukala vizuri, mtu akikuona sasa anasema ona. Angalia kaanza huduma juzi juzi tu. Nani amekwambia juzi juzi wewe? Njoo ukae chini tukuoneshe picha zetu za zamani, tukuoneshe historia tulipopapitia. Kwa hiyo mimi nawashauri tu wasikatae process.
Sawa sawa.
Process ni kila.
Process ndo kila kitu katika maisha.
Yeah.
Sawa. Natamani umpe ushauri kijana Chief Godlove ambaye naye alizungumza kwamba na mpango wa kuanzisha dini yake, na hiyo dini watabezi kwenye kuchinja.
Hatari sana. Na mimi Chief Godlove
Ushauri tu kwa sababu ni kijana mdogo pia.
nimemuona TikTok, ni kijana ambaye ana inspire vijana wengi katika society kwa ajili ya upambanaji. Klipu zake nyingi ni kuinspire watu, pambana, pambana, pambana. Of course huwa anaongea maneno makali, lakini ni kwa lengo la kukutia kama uchungu hivi, kukutia hasira, uone umaskini haufai. Pambana, pambana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mtu anayehamasisha watu wapambane kwa ajili ya mafanikio, Mimi siwezi kumharas, siwezi kumshutumu katika namna moja ama nyingine, hata kama labda huenda kuna vitu ambavyo labda jamii inaviona haviko sawa au kuna vimakosa makosa anavifanya na kadhalika.
Mm.
Si unajua yule ni kijana, yule sio Mungu, yule ni kijana Tanzania kutoka Mbeya pale.
Mm.
Kwa hiyo kama kuna vimakosa anavifanya basi ni mistakes tu ndogo ndogo ambazo unaweza ukamshauri kwa upendo na mambo yakafanyaje, na mambo yakaenda vizuri tu.
Mm.
Kwa hiyo mimi I support kwamba anachokifanya kiko sawa, kuwahamasisha vijana wafanye kazi, wapambane katika maisha, kwa sababu ni vizuri kupambana katika maisha. Na yeye anaonyesha mfano kwamba amepambana, amefikia pale alipo. Kwa mi sitaki kukaa katika upande wa ubaya, nataka kukaa tu kwamba ni kijana ambaye anafanya the best.
Mm. Mm. Mm.
Namsupport hivyo na Mungu ambariki, na kama kuna chochote anachokikosea basi ni atatubu yeye na Mungu wake. Si unajua kila mtu ana nafasi yake na Mungu.
Mm.
Hatutaki si kugeuka kuwa miungu watu.
Yaani mambo ya kukosoa kosoa si na nini.
Yani kwamba wewe shetani wewe hivi na hapana. Unajuaje kama unajua kuna clip yake moja niliwahi kumuona analia sana kwenye gari.
Mm.
Ile clip ina definition nyingi sana. Kama sio mtu mwenye chuki. Yani kama unamwangalia mtu katika jicho jingine au katika level nyingine au katika uelewa mwingine. Alikuwa analia kwa uchungu sana afu akisikiliza gospel. Naelewa vizuri. Kwa ni mtu kwanza anaonekana ana moyo wa kimungu, ana moyo wa upendo, anafanya vitu vizuri katika jamii, anasaidia yatima, maskini na nini.
Mm.
So kwa hilo kwangu mi wajua mimi naweza nikachukua jambo lako zuri, mimi likanitosha kukuongelea.
Mm.
Alafu mabaya nisiaongelee kwa sababu unaweza ukatubu wewe. Alafu ukitubu kwa Mungu wako akakusamee, mimi ndabakia wapi sasa? Wewe nenda kwa kama Kasongo sasa. Kasongo yeye sina pa kwenda, nakimbia kimbia ovyo. Kwa hiyo acha mimi niliongelee kwa yale mazuri anayoyafanya.
Mm.
Mungu ambariki.
Sawa.
Yes.
Anasema kwamba anasema ngoja take two, take two, take two ya hapa. Sawa. Anasema kwamba yeye kwenye dini yake, anasema kwamba hiyo dini ambayo watafungua wataabudu mizimu na vitu ambavyo wao watakuwa wanaamini. Kwa hiyo kutakuwa kuna kuabudu mizimu na vitu ambavyo wao watakuwa wanaamini.
Sasa sio mbaya.
Mm.
Tanzania si nchi huru kaka.
Mm.
Yaani kwa nini mimi IPM nimwambie Godlove hutakiwi kufungua hilo kanisa au hiyo dini? Hapana, si ni unajua Wizara ya Mambo ya Ndani unapeleka maombi yoyote unayotaka.
Mm.
Bwana, mimi nimekuja hapa, mimi naamini moja mbili tatu. Serikali itasikiliza. Ikishasikiliza itatuma watu wake. Naelewa vizuri. Inatumaga maafisa wa kuchunguze, wewe ni nani? Ni Mtanzania? Umetoka wapi? Nani yuko nyuma yako? Una madawa ya kulevya wewe? Una biashara haramu? Kuna lot mpaka unapewa kibali cha kufanyaje? Kibali cha kufanya huduma katika taifa letu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wataviangalia. Wana Godlove kaja na dini ya mizimu. Watu wanaamini mizimu, wako wanaoamini mizimu. Kwani hamna wanaoamini mizimu? Kwani hamna watu wanaamini mizimu?
Wapo.
Wapo wengi tu. Kwa hiyo wataenda kwenye hiyo huduma, watahudumiwa pale, hamna tatizo. Kwa sababu kwa nini mimi nimhukumu? Sisi kaamua hivyo.
Mm.
Ni sawa sawa mimi mtoto wangu aseme nataka kuwa Muislamu, alafu nimwambie nitakuua, serikali haitanishangaa. IPM unataka kumuua mtoto kisa ameamua kufuata Uislamu?
Mm.
Au mtoto wangu anataka kuwa Mkatoliki, alafu niseme haiwezekani, lazima awe mlokole? Hapana. Au mtoto wangu anataka kuwa Msabato, kaona labda kwenye Sabato kuna misimamo anayoikubali, mimi siwezi kumkomani kwamba nimpige tugombane hatuzikani. Naambia okay sawa, kama ameamua ni dini, ni imani yake ndio imemtuma.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo mimi siwezi kumhukumu katika hilo ambalo anataka kulifanya.
Lakini swala la miujiza, anasema kwamba yeye atafanya miujiza ambayo Tanzania haijawahi kufanyika. Swala la miujiza umelionaje?
Tusubiri, kila kitu unakipa muda.
Mm. Mm.
Muda udanganyi, muda usemi uongo, muda ukudisappoint, muda hausubiri, muda ni muda.
Mm. Mm.
Tumpe muda tuje tuone miracles ambazo ataifanya. Maybe itakuwa ni miracles ambayo italeta manufaa kwa jamii.
Mm.
Tumpe muda.
Kwamba bwana kanisani kwake kutakuwa kuna kila kitu, mambo ya vyakula sio na nini, mtu akiingia tu yeye ni kula bata tu.
Hivyo. Yeah, tumpe muda. Yes.
Okay, kwa hiyo haupingi kabisa huduma ya mtu bwana anafungua kanisa
Hapana. Unapinga nini? We ni Mungu? Kwani pale posta hamna jengo la limeandikwa Freemason? Mbona sijawahi kumuona mchungaji kaenda serikalini kwamba anataka lile jengo lifungwe? Mbona sijawahi kuona? Liko jengo pale limeandikwa Freemason, jeupe, Limenyooka, pana utulivu.
limenyoka pale.
Gusa unase.
Hivi ulilionaje?
Sinapita kaka, afwe mwandishi wa habari. Nimegundua kumbe wewe umetumwa na adui zako. Liko pale. Utapita posta usilione lile. Liko pale mchana kweupe jeupe hivi. Gusa unase linaitwa.
Shukrani sana mtumishi.
Mbona hawajaenda? Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, nenda serikalini kaseme naomba hili jengo lifungwe, ni ushetani huu. Mbona hawawezi? Kwa tusiwaingilie watu sana kwenye mambo yao. Sisi tuhubiri chetu ili wasiofaa wafanyeje? Waje kwetu, sisi tunafaa. Tuhubiri chetu. Watakuja watakao kipenda chetu.
Okay.
Sio kuwatusi wale. Sababu inawezekana wakatubu wale baadaye. Mungu ni wa rehema sana kaka. Mungu ni wa rehema mno.
Ukimsema mtu vibaya halafu katubu,
Haifai. Mungu anakushangaa. Kwa sababu Mungu anajua kila mtu anayefanya mabaya, anajua hayo mabaya anayoyafanya. Mwisho wa siku lazima afanyeje? Lazima atubu. Mwisho wa siku lazima, hakuna mwanadamu, yani wewe unaanzia kwa ndugu unaishia kwa ndugu. Unaanzia kwa ndugu unaishia kwa ndugu. Si ulizaliwa kwa ndugu?
Yeah.
Unaondoka unatukana, mwisho wa siku ndugu wao wao ndo ukifa unarudi pale. Kwa hiyo kama tumeanzia kwa Mungu, tutamalizia kwa Mungu.
Sawa sawa.
Yeah. Tuwape watu muda tu, hawafai leo, kesho unaweza wakafaa. Yes.
Nashukuru sana Prophet IPM kwa muda wako kuwa nasi.
Nashukuru sana brother.
Asante sana.
Shukrani.
Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.